Salama, muendelee kulitumikia taifa. Wapendwa, naomba nimalizie tu maneno haya alafu mambo mengine yataendelea. Tumalize mambo ya ibada kabisa. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalize kwa maneno haya. Nikasikia sauti kutoka mbinguni. Hii sauti haikutoka duniani. Ilitoka wapi? Hii sauti ilitoka wapi jamani? Ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Naomba niseme maneno haya machache. Ulimwengu wa roho haupotezi kumbukumbu za matendo yetu. Wanawake na wanaume ambao tuko hapa, nasema hivi napohitimisha ibada hii, ulimwengu wa roho, hebu sema ulimwengu wa roho hautakaa upoteze kumbukumbu za matendo yako.
Ulimwengu wa roho. Amina.
Kila unalolifanya usiku na mchana kiko recorded mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo basi, naomba nikuombe kila mtu ulioko hapa uwe makini sana kwa matendo unayoyafanya, kwa sababu siku utakapokufa, kumbe matendo yanafanya nini? Yanafuatana na wewe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho haupotezi kumbukumbu za matendo unaowatendea watu wengine, iwe ni mazuri ama iwe ni mabaya. Siku utakapoondoka yataondoka na nani? Na wewe. Kwa hiyo tuwe makini sana. Leo hii tuna watu wengi hawako makini sana juu ya mambo wanayofanya. Watu wanafanya tu vitu vingine, matendo tunayoyafanya yanaleta laana kwenye familia, yanaleta laana kwenye kizazi chako. Haya mambo ya mauaji ambayo tunayazungumza, wamama naomba mwache ibada huko pembeni. Haya mambo ambayo tunayasikia watu wanarusha mashamba ya watu, wanafikiria ni vitu vya kawaida. Unaleta laana na kuja kuwaumiza watoto wako ambao hawahusiki na chochote. Sasa anasema heri wafu wafao katika Bwana. Heri hii ni kifo cha mwenye haki. Anasema wapate kwenda kupumzika baada ya tabu zao nyingi. Kwa hiyo mwenye haki anapokufa anaenda kufanyaje? Kupumzika. Lakini ukifa katika dhambi hakuna mapumziko tena. Ndio unaenda kuanza kibarua kama cha yule tajiri. Tajiri usiku na mchana alifanya nini? Alilia. Kwa hiyo nikuombe mtu ulioko hapa leo, tunapohitimisha ibada yetu hapa, hebu chunga sana matendo unayoyafanya. Usiwe mwepesi wa kutenda tena matendo mabaya. Usiwe mwepesi wa kuwatendea watu matendo mabaya, kwa sababu siku utakapoondoka yataondoka na wewe. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliyemfufua Yesu katika wafu, mkuu wa ufufuo na uzima ni wewe Yesu. Asante kwa sababu umetupa neema na nguvu, na Bwana umeheshimu ibada ya mtumishi wako Flora. Tuliomba Bwana tujalie hali ya hewa nzuri. Tuliomba kwamba mvua maeneo haya isinyeshe, inyeshe maeneo mengine. Asante kwa kuwa umefanya hivyo. Nakushukuru sana Baba wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja aliyehusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kazi hii. Wako ndugu waliotokea Dar es Salaam, waliotokea Arusha, waliotokea maeneo mbalimbali hapa ujiranini, wako wanafunzi, wako wachungaji. Asante kwa wote ambao umetupa neema kufanya shughuli ya heshima kuusindikiza mwili wa ndugu yetu mpendwa. Baba, ninaomba tunaliweka hili kaburi wakfu katika jina lako Yesu Kristo. Damu yako Yesu inayonena mema ikalilinde kaburi hili usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo, pasitokee kukafanyika ibada nyingine mahali hapa, na haitaruhusiwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ulionipa ya jina la Yesu na damu ya Yesu, Flora ameondoka. Ninakataa zile roho za mazingaombwe ya kipepo, zile roho ambazo huwa zinavaa sura za watu waliokufa na kuwatokea watoto, kuwatokea ndugu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Flora ametengwa na sisi katika ulimwengu huu. Bwana, asiwepo mwanafamilia yeyote atakayefuatiliwa na roho ya adui kupitia sura ya dada yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wewe uliyemfufua Yesu katika wafu, utamfufua dada yetu siku ya mwisho katika siku ile ya ufufuo. Na wabariki watu wako Yesu, Watu wamejitoa kwa hali na mali. Mungu naomba uwabariki. Baba, naomba uwabariki walipotoa muda wao. Wameacha biashara zao, wametoa Bwana sehemu zilizohusu kwa ajili ya mahitaji yao, wakawa tayari kulia pamoja na familia hii. Vijana wetu wametoa nguvu zao kwa ajili ya kuchimba kaburi na hata kwa ajili ya kulifukia. Wote nawatamkia baraka kwa jina la Yesu. Wote nawatamkia baraka katika nyumba zenu kwa jina la Yesu. Muwe ni watu mliobarikiwa hapa Same. Muwe ni watu ambao mnalindwa na nguvu za Mungu. Mungu awaepushe na mabaya yote ya ufalme wa Shetani. Mungu akutangulie unapotoka na unapoingia. Asante Baba mwema, tunaomba amani yako ipitayo akili na fahamu za dunia hii iufunike moyo wa mama, ifunike familia yote pamoja na mume na kanisa lako, katika jina la Yesu. Baba tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen.